Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Tunataka tuhakikishe baada ya miezi miwili mitatu minne, jamani, haja atupe raporo tuje tufungue nyumba. Nimemwambia lazima tufunge zero namba 30 mpaka namba 40, hiyo siku patakuwa papitiki. Tunafungua nyumba yetu rasmi na pilau nyingi sana. Allah tuwafikishe insha Allah. Naam, Sheikh Kanjali, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nitasimama inshallah kwa kuwa mimi ni mwenyeji sana ili niweze kueleweka inshallah, au kamera mimi nazifanya vizuri. Nikae nisimame. Basi inshallah namshukuru Allah sana, salamu zimwendee Mtume Muhammad, yeye na ali zake na swahaba zake na Waislamu wote ambao watafuata mwendo wa Bwana Mtume hadi siku ya malipo mazuri. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote mwisho uliokuwa mwema. Watukufu kina mama, nadhani mada ya shekhe wetu mpendwa Sheikh Abdul Hamid Ibn Yusuf Mahmud imeeleweka. Kuanzia leo haipaswi mwanamke au dada wa Kiislamu kwenda kwa mfumo wa aina yoyote, iwe Katumba, iwe Kanyosha, iwe Kinama, iwe Jabe. Usithubutu kwenda, bali uliza mashehe zako, mimi najisikia hivi, nifanye aje, wakuelekeze inshallah taala. Alafu mimi ningependa kumwombea dua sana ndugu yetu kwa juhudi anazozifanya. Nadhani wale watu ambao wanapenda kutazama magrupu ya WhatsApp kila siku endao kwa Mungu wanaonaga programu fulani ya darsa ya shekhe. Allah mlipe kila la kheri. Na wale ambao wamemdiriki marehemu mzee wetu Sheikh Yusuf Mahmudu wanaelewa kazi aliyoifanya katika ulimwengu wa dawa Burundi. Nilivyowaona hapa nakwenda kuwachukua ili tuje hapa hapo barabara ya 8, nikakumbuka haya Mwenyezi Mungu anasema kwamba walladhina amanu, ama wale ambao watakayemwamini Allah duniani na wakashikamana na tauhidi na sunna wakawa watu wema, alafu watoto wao wakaja kuchukua ule mwendo wa baba zao na wazazi wao, siku ya kiyama Allah anasema wale wazazi na watoto wao wote tutawaingiza peponi. Sasa kazi alikuwa akifanya marehemu Sheikh Yusuf ndo kazi ameng'ang'aniana nayo Sheikh Abdul Hamidi. Allah tunamuomba muhifadhi, amlipe na mkutanishe na mzee wake inshallah. Upande huu tuko na Sheikh wetu Mahmud, na huyu pia ni mtoto wa Sheikh Yusufu ambaye na yeye pia anafanya kazi kubwa katika nchi ya Burundi katika kazi za dawa. Tizama matunda kama haya, hata mzee alipolala mimi na imani kabisa iko sehemu nzuri. Na wengine Sheikh Ismail anakujaga hapa, Sheikh Balad Yusuf anakujaga hapa, ameacha mashehe zaidi ya 4. Sasa wewe ukifa utaacha wangapi? Ni swali la kujiuliza. Sasa Allah atujalie tuache vizazi vyema. Alafu pia ujio wa shekhe wetu ni ujio ambao inabidi watu waweze kuufurahia. Aliondoka hapa 2019, leo na miaka 5 hayuko hapa. Alafu uone jinsi watu ni watu sijua na kabila gani. Huyu tu ujio wa shekhe, watu kuja kwa aeroporo, maua nini, wameshaanza yale maneno yao. Inajuzu kumkadoneshe maua, inajuzu hivi. La haula wala quwwata illa billah. Alafu akaona labda wewe kupita, mimi sikujaliwa kwenda kwa aeroporo, pakapita maneno. Bwana Sheikh Abdul Hamid, Sheikh Kanjara kuwafiki ya kuja hata kwa aeroporo, eti watuchonganishi. Sasa na Allah kajalia amekuja kutoka aeroporo, anafikia pale, mtu akaanza kushuka gari, na mimi nilikuwa pale nikawa nimekutana naye. Waislamu, mimi neno naweza kusema ni yale maneno ya Imam Shafi, uhibbu salihina walastu minhum la'alli an anala bihim shafa'atan wa akrau man tijaratuhu al-ma'asi wa in kuntu sawiyan fil bid'a. Na wapenda watu wema. Mimi mtu ambaye analingania qala Allahu qala Rasulullah, lazima nimsapoti kwa nguvu zangu zote. Kwa hiyo Imam Shafi anasema napenda watu wema japokuwa siko miongoni mwao, huenda nikapata utetezi wao siku ya kiyama, na nachukia watu wa maasi japokuwa na mimi mfanya maasi. Ama neno Imam Shafi aliyasema mbele ya Imam Maliki, Imam Maliki akamsikia akamjibu akamwambia tuhibbu salihina wa anta minhum, unawapenda watu wema na wani miongoni mwao, nao watu wema watapata shafaa yako. Watakrahu man tijaratuhu almaasi waqaka Allahu min tilka albid'a, na unawachukia wale ambao wanafanya maasi, na muomba Allah kuepushe na kufanya madhambi. Sheikh Abdul Hamid, tumefurahia ujio wako, Allah akulipe kila la kheri. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe naye katika siku zote ambazo atakuwa hapa mpaka siku ataondoka insha Allah. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, Shekhe mtapata programu ambazo atakuwa kama kesho nimeona atakuwa Buterere, ana khutba ya Ijumaa barabara ya 13 pale. Kwa hiyo programu zake, na tuko katika ulimwengu wa WhatsApp, mtazipata bila wasiwasi, na bado yupo tu.
Maana yake kama na siku 20, maana kuna wiki kama 5, 6, 7, bila shaka nadhani atapata ingine fursa ya kuja hapa kwa ajili ya kutulimisha mawili matatu biidhnillahi tabaraka wa taala. Alafu vile vile Mtume anatuambia sallama, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrimu dhaifa, anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na akaamini siku ya kiyama awe na tabia kuwakirimu wageni wake. Shekhe ni mtoto wa hapa, kwao ni hapa, lakini hivi ni mgeni. Sababu gani? Makazi yake sio tena Burundi. Ni haki kwetu si tumkirimu. Hajanituma wala mimi simuombei, lakini we kama Muislamu, mama wa Kiislamu. Juzi nilikuwa pale nimekaa, nilikuwa nakunywa kahawa, nikaona mama mmoja, mama yetu tena mwana kikao hapa, akaja na gari yake, namchunguza tu. Baadaye akatulia kwenye gari, nikaona shekhe anateremka, nikajua huyu mama amempigia simu. Naona anatoa ile duzeni ya maji, sijui matunda manini, nikasikia huyu mama anifurahisha sana. Sio tu shekhe amekuja bana, aje na wiki kesho, wewe ushampelekea maji. Kwa hivyo lazima watu wawe na mapenzi na mashehe zao. Hapa alipitika fitna za chini chini bana. Wakija mashehe wa Tanzania mnawalaki, shehe wa Burundi aje. Waislamu hata aje shehe kutoka Mozambiki, aje shehe kutoka Makamba Birimani, maadamu anasema qala Allahu wa qala rasuluhu, lazima tumuunge mkono biidhnillahi tabaraka wa taala. Inshallah taala, ilikuwa ni taaliki fupi kama hii ambayo nimependa tuifanyie kazi, alafu kwa kumalizia biidhnillahi taala. Mashallah, hii zawadi ni kutoka katika kundi la Asiatike, branche ya FMP inaitwa Albirru wa Taqwa, wema na ucha Mungu. Allah hifadhi ile kundi jamani. Leo nilimpaka kishki nikaandika uri inwari, na tutasoma hapa kwa Sheikh Abdul Hamid. Sheikh Abdul Hamid kama atasema uri umukinyi w'i Buraya. Junior. Ngoja nitoe simama tu hapo kwa mfano. Allahu Akbar. Sheikh Abdul Hamid soma umeandikaje?
Komeza ubutwari.
Allahu Akbar. Takbir. Komeza ubutwari maana yake aje? Endeleza ushujaa. Ule ule marehemu baba yake, baba yetu Sheikh Yusuf alikuwa ni mtwari, alikuwa ni shujaa. Kwa hiyo shekhe wetu na yeye akomeze ubutwari. Allahu Akbar. Hii atakwenda nayo na ataibandika kule biidhnillahi tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Chukua kamera tuchukue shekhe. Baadaye utasikia vijana inakuwa tena mazawadi. Chambo cha kishio na visokoro kwinyo kweli. La haula wala quwwata. Mwenyezi Mungu ambariki sana shekhe wetu, amzidishie kila la kheri, ampe umri ili azidi kutufidisha katika elimu yake inshallah. Baada ya hayo inshallah, muda umekwisha, tumpe maike mgeni tuombee dua inshallah.
Shehe kama hakulala wakati wote, hata iwe saa 8 ya usiku, atakujibia swala lako waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kweli kijana huyu Mwenyezi Mungu muombee dua, wallahi amewiva. Amewiva alhamdulillah. Maana ni mategemeo kama Burundi tutajivunia kwake na wengineo alhamdulillah wako ambao wanakuja, Mwenyezi Mungu awazidishie elimu kama hii ya Sheikh nayo inshallah. Kwa hiyo Waislamu, mambo ambayo nimeongea, tunataka bidola lita 20 la lisansi. Na Muislamu ambaye atajitolea usafiri, ewa shehe tembelea mpaka siku utaondoka, au mimi nitakupa dereva kila siku anakuja kukufanyia hizo harakati. Haya ni masuala Waislamu, tupende dini yetu. Amekuja lofa mmoja anaitwa Kicheche hapa, amekaa siku tatu akajaza stade ile pale Ruvumera, mamiliari akapeleka, na wanakuja wanakuja wanakuja. Juzi amekuwa mtu wa taarabu hapa, watu wameenda wamemlaki. Sasa mtu ambaye alulama warathatul anbiya, warithi wa mitume, tunawacha wewe holela. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo kila mtu ayafanyie kazi. Programu ya kesho inshallah, shehe atatoa khutba Masjid Jamia, msikiti ambao alikuwa anaongozwa na baba yake. Mungu akipenda, barabara 13 au 12 pote hii hapo ni sawa tu. Baada ya sala ya alasir tutakuwa katika kikao cha Mama Zawadi, bihajat Mama Zawadi na tume yake yote na Waislamu wote mnakaribishwa Bwiza, barabara ya 3 msikitini. Tungeliomba inshallah, hii hali iko hapa, kama itawezekana Njooni Bwiza inshallah. Hata sisi tuenda kupokea mahujaji, lakini tutaharakia kuja kumfata Sheikh. Mtu anasema tunaenda kupokea mahujaji, sawa, ni familia yako, alhamdulillah, ni mama zetu wameenda kule, na sisi tutakuwa pale. Alafu Ijumamosi Mungu akipenda atakuwa Buterere. Atakuwa Buterere barabara ya 16 kwa Sheikh Amiri kule, ili patakuwa ni mudhakar na atatoa darsa baada ya sala ya magharibi insha Allah. Programe ni hiyo kwanza kwa ufupi, zingine mtaenda mnaziambiwa insha Allah. Kwa hiyo Waislamu, acha Sheikh atuombee dua. Kwa hiyo dua ya msafiri, dua ya mgeni ni dua mujarrabu, alhamdulillah. Shukran.
Allahumma rabbana qsim lana min khashyatik. Allah tupe ucha Mungu wako. Ma tahulu bihi bainana wa baina maasiyatik, utatuweka mbali na maasi yako. Wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannatak. Allah tunakuomba tukutii na ibada zitakazotufikisha peponi. Wa min alyaqini ma tuhawinu bihi alaina masaib ad-dunya, tupe vifua vipana ambavyo vitatufanya tuone matatizo ya dunia ni madogo. Wamati'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana. Allah tupe burudani kwa masikio yetu, macho yetu na nguvu zetu, tutoke duniani hali ya kuwa tunaweza kuhusia, tunaweza tukasema la ilaha illa Allah. Allahumma ja'al tha'rana ala man zalamana. E Allah tunakuomba utupe, ulipize kisasi atakayetufanyia uadui. Waj'alhu alwaritha minna, utupe mrithi miongoni mwetu. Wala taj'al ad-dunya akbar hammina, usijalie dunia ikawa ndio hamu kubwa yetu. Wala taj'al mablagha ilmina, usijalie dunia ikawa ndio elimu yetu yote katika dunia. Wala taj'al musibatana fi dinina, kama utatupa musiba uwe ni katika dunia, hapana katika dini. Wala tusallit alaina bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna. E Allah, usimpe akawa juu yetu na nguvu kwetu ambaye hatuhurumii wala hakuogopi. Allahumma inna nas'aluka hubbaka, Allah tunakuomba utupende, wa hubba man yuhibbuka, tunakuomba anayekupenda pia atupende, wa hubba al-amala alladhi yuqarribuna ila hubbik, utupe mapenzi ya vitendo vitakavyotukurubisha kwenye mapenzi yako. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan hani'a, Allah tunakuomba maisha mazuri yenye burudani, wa mautan sawia. Allah ukituondoa katika dunia tuondoe hali yako tuko vizuri. Allah tunakuomba utupe mwisho mwema. E Allah tunakuomba usuluhishe dunia yetu ambayo ndiyo ngao yetu, na tunakuomba utusuluhishie akhira yetu ambayo tutarudilia. Allah tusuluhishie dunia yetu ambayo tunaishi ndanimo. Allah jalia tukifa iwe ni mapumziko yetu. Allah jalia ukitupa umri mrefu iwe ni kuzidisha khair na thawabu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Mashaallah, tunamshukuru shekhe na tutaomba inshallah muwe na subira kwanza mashekhe watoke, alafu mtatoka nyuma yetu inshallah.
Sheikh, fanya basi na interview sasa.
Mukhtar na wako nisikia bwana.
Asikusikia
Umkwata kwa za huko benzi.
Nilikuwa toka kabisa. Nilikuwa naingia hivi, naingia kule ndani.
Sasa mariro unaingia sasa za kijelele.
Sasa hapa ndo makhraji ya
Asalamu alaykum. Safi Sheikh. Salama alhamdulillah.
Wa alaykum salam wa barakatuh. Amin.
Alipewa zawadi mfano hii ambayo uliopewa, na huu umekuwa mji wa pili wa tukio hilo. Umelipokea vipi jambo hilo?
Kwa kweli limenifurahisha, maana peaneni zawadi mtapendana, na uzoefu wa zawadi ulikuwa haupatikani kabisa katika vijiji vyetu, lakini ni jambo ambalo wameanzisha kina mama lizuri la sunna. Allah walipe thawabu na warahisishie hali yao.
Allahumma amin. Na mama wako wanataraji kujua kwa leo ndio mwisho au baadaye tena utakuona kufika katika kikao hiki?
Insha Allah, Allah atuwafikishe, tunatamani hivyo. Naam.
Natumai wapenzi watazamaji watapenda kuiona zawadi ambayo pia tukabidhiwa shekhe wetu Sheikh Abdul Hamid Yusuf baada ya kuwasili katika mji wake wa kuzaliwa katika nchi yetu ya Burundi, katika mji wa Bujumbura. Zawadi hii pia Sheikh anatuonyesha Sheikh Abdul Hamid, Allah kuhifadhi.
Amin.
Sisi pia tumefurahi kwa tukio hili. Barakallahu fikum.
Ayakum.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah. Ibakia baba. Inshallah. Twende. Tayari.